Watu wawili ambao wameoana, wanandoa. Nao wanandoa walikaa kwa uaminifu, lakini baadaye mwanaume akapata mtu mwingine nje ya ndoa, akaanza kumsaliti mke wake, baadaye akawa anapotea, harudi nyumbani. Siku moja mke wake akafanya uchunguzi kwamba huyu anaendaga wapi, akatambua kwamba kuna mtu mwingine anaenda kukaa naye huko, mwanamke mwingine. Akapeleleza, akasema nitamfuatilia. Siku alipoona kwamba hajarudi, akachukua maamuzi ya kwenda kumfuatilia yule mtu. Hicho ni kisa ambacho nilikuwa nawaambia watu. Sasa alipoenda kule, yule mwanamke ambaye alikuwa amekaa na mume wake alitambua kwamba mke wake atakuja kumtafuta. Kwa hiyo aliwaagiza walinzi, akaweka na mbwa kwamba huyo akifika huko asifanikiwe kumtoa mume wake. Alipofika yule mwanamke akaanza kushindana na mlinzi pale mlangoni. Wameshindana, wameshindana, mlinzi akamchoma kisu yule mwanamke. Mlinzi akajua nimeua, akakimbia. Yule mwanamke akaanguka chini, akainuka. Akajitia nguvu, mpango wangu ni kwenda kumchukua mume wangu. Akainuka akaenda mule ndani. Alipofika mlangoni akakutana na mbwa. Mbwa akamlukia, akamparula, akajitahidi akafunga mlango, akaingia ndani, mbwa akawa amekaa nje. Alipoingia akamwambia yule mwanamke aliyokuwa na mume wake, akamwambia kwamba huyu mwanamume ni halali yangu mimi, sio halali yako. Cha pili akamwambia mume wangu, nimekuja kukuchukua, naomba tuondoke nyumbani. Nikamuuliza mtu, je, wewe kama ndio yule mwanaume utakubali kuondoka na mke wako na ni kwa sababu gani? Akasema nitakubali kwa sababu ameonesha upendo ulioyaathiri maisha yake, amechomwa kisu, amekutana na mbwa, kwa hiyo nitakubali kuondoka naye. Nikamwambia sasa, katika masuala ya kiimani, huyu mwanamke ni kama Yesu, amechukua uhalisia wa Yesu kwamba amekubali kuchomwa na yule mlinzi amekubali kuparuliwa ili mradi aende kukichukua kilichokuwa halali yake. Sasa hivi Yesu yuko hapa, amekuja, anakutaka uondoke naye, unasemaje? Mtu unakuta kama kweli hawezi akaleta ubishi nini kwamba Yesu ni nani? Tayari ndio kama wewe mwanamke umesema ungeondoka naye. Kwa hiyo inabidi tuende na vitu kama hivyo tu. Kuna muda wakati tuwafundishe na vitu ambavyo vinawavutia kama jamii tunatumia kama mifano. Lakini sasa sisi kama tuliokoka, mimi hicho kitu sikuwasisitizia, tena wasisitizia. Tukumbuke ukikubali kuondoka na yule mwanamke, nje kuna mbwa anaongojea. Mungu awabariki.